Mchezo wa klabu bingwa barani Afrika wa Nyasa Big Bullet dhidi ya Simba uliochezeka kwenye dimba la pale Malawi umekamilika kwa Simba kupata ushindi wa goli 2-0. Goli la Moses Phiri, lakini pia kipindi cha pili Captain John Raphael Bocco akapigilia msumari wa pili kwa Nyasa Big Bullet. Kwa hivyo Simba wamepata ushindi wa ugenini. Na mara baada ya mchezo huo kukamilika, hapa tunaye mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kumuuliza ni namna gani ambavyo wamepokea matokeo hayo, lakini wanajipanga vipi kwa mchezo wa marudiano ambao utachezeka kunako dimba la Benjamin William Mkapa ili kisije kikatokea kile ambacho kimetokea msimu uliopita dhidi ya Jwaneng Galaxy. Na haya ndio yalikuwa majibu ya Ahmed Ally.
Ya, sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametupa kile ambacho tumemuomba. Ilikuwa ni mchezo mgumu, alikuwa ni mpinzani mgumu, Nyasa Big Bullets, bingwa Malawi. Hii ni ligi ya mabingwa, hakuna mpinzani oya oya, lakini vijana wetu wamefanya kazi iliyotukuka, vijana wetu wamefanya kazi kubwa na hatimaye tumepata ushindi hii leo. Hakika wanastahili pongezi kubwa, wanastahili heshima kubwa. Si jambo dogo kupata magoli mawili ugenini, lakini kwa nguvu yao, kwa spirit yao, kwa juhudi zao, kwa uwezo wao, wakiongozwa na benchi la ufundi, wamefanya kazi iliyotukuka. Wanasimba hakika tuna furaha sana. Si jambo dogo hata kidogo kupata ushindi ugenini, ushindi wa magoli mawili.
Wakati mnamtambulisha Juma Mgunda kama kocha atakayeenda kukaimu, baadhi ya watu walikuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba siku chache zimebakia, timu inaenda kwenye mchezo mkubwa, lakini nyie mkawa na imani. Vipi, ilichukua muda gani nyie kusema okay, tumpe timu kwa muda huu na tuna mechi kubwa ya raundi ya kwanza?
Kocha ambaye ana leseni A huwezi kuwa na mashaka naye. Kocha ambaye ameshafundisha timu ya taifa huwezi kuwa na mashaka naye. Anaweza asifanye vizuri akiwa na timu, haimaanishi kama ni kocha mbaya, kwa sababu haya ni masuala ya kiushindani. Lakini sisi tuna imani na Juma Mgunda, tuna imani na makocha wote ambao wamesoma na wana leseni A. Kwa hiyo angekuwa Juma Mgunda, angekuwa yote, tungemwamini, tungemkabidhi timu. Kilichobaki ni Mwenyezi Mungu tu amfungulie, tuendelee kufanya vizuri.
Pengine ni mapema sana kusema style aliyofungia goli Moses Phiri ni kama inataka kurelate na ile aliyofungia Sakho. Vipi namna ambavyo ulishuhudia goli lile?
Ni goli zuri na ndio goli bora katika raundi hii ya awali mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni aina ya magoli ambayo Simba tumezoea kuyafunga na tutayafunga sana, hakuna mashaka. Moses Phiri amefanya kazi iliyotukuka, ametuheshimisha wana Simba.
Mnarudi nyumbani katika uwanja ambao mnapaita kwa Mkapa hatoki mtu. Zarani mnamkaribisha kwa staili gani?
Kusema kweli kazi bado haijaisha. Tumepata ushindi wa magoli mawili, inatukumbusha sana misimu miwili iliyopita, msimu uliopita, yes. Tulipata ushindi Botswana magoli mawili kama hivi. Tena goli la pili alifunga Bocco, alifunga magoli yote mawili, lakini na leo tena akafunga Bocco. Kwa hiyo ni historia fulani hivi ambako kanatukumbusha ligi ya mabingwa msimu uliopita. Mechi ya marudiano tukaondolewa kwa kufungwa. Kwa hiyo safari hii hatuhitaji kufanya makosa. Tayari tunamtaja magoli mawili, lakini mechi ndo kwanza inaanza tarehe 17 Benjamin Mkapa. Tunakwenda tukiwa na akili timamu ya kuona kwamba hatujamaliza shughuli, tukafanya vizuri, twende hatua ya kwanza.
Neno lako lolote kwa mashabiki ambao uliwakuta uwanjani, ambao uliwakuta Malawi, lakini waliotoka Dar es Salaam mpaka Malawi?
Kwanza nawashukuru sana mashabiki wa Simba ambao wamefunga safari kutoka Dar es Salaam, kutoka Mbeya na kutoka Kahama kuja kusupport timu yao. Wameonesha moyo mkubwa sana. Si kazi ndogo kusafiri siku mbili zaidi ya kilomita 800 mia ngapi sijui huko kuja mpaka huku, ni kwa sababu ya mapenzi ya timu yao. Kwa kweli sisi kama uongozi tunawashukuru sana, nasema wametuheshimisha. Timu ni mashabiki na mashabiki wamefuata timu yao, lakini vile vile mashabiki wa Simba ambao wanaishi hapa Malawi wamekuja kwa wingi, wameipa support timu yao. Tunawashukuru sana, tuna imani wameridhika na kile ambacho wachezaji wamewaonesha. Sasa tunahama, tunahamishia nguvu yetu mechi ya nyumbani na kwenda kufanya balaa pale. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, twende hatua inayofuata.
Vipi, mlisema kocha Mgunda ni kocha mkuu wa muda, kuna process za kupata mwingine au mnaendelea kumpa muda akiwa na kikosi?
Bado status yake ni kocha mkuu wa muda, lakini juhudi na jitihada za kuendelea kutafuta kocha mwingine zinaendelea. Kwa hiyo kwa hivi sasa support, nguvu tunamwachia kocha Juma Mgunda, ama unaweza kumuita Pep Guardiola wa Simba.
Guardiola Mmeshampa jina jipya?
Wa Simba. Wewe usimuona pasi zile, watu wanagusa wanaachia, wanaondoka wanaachia, wanagusa wanaachia. Pep wa Simba huyo.
Na.